Mimi ni JJ Jamal, tukiendelea kuzungumza mawili matatu hapa. Kaka, mambo?
Poa, vipi brother?
Uko vizuri?
Niko fresh.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Leo kama sikukuu
Amini. Amini kwamba
kabisa, nimeweza kuona kabisa piga uzi wako matata kweli kweli. Hii siku yenyewe unaizungumzaje ya Singida Big Day?
It's a special day, especially for Singida inhabitants. Like it, naipenda Singida ni timu ya nyumbani. Na I appreciate na mwaka huu tunaenda kufanya wonders.
How do you expectation ya Singida United for next season?
There is great expectation. And the first point is to qualify for top three. Top three or top two.
Do you think you can?
Yeah, why not?
Because the giant clubs like Simba, Yanga.
Those are giant club, but Singida is also a giant club. The difference is that Simba and Yanga have been organized since 1990. It's a long time.
The long time, but they're done well also.
They've done well, but those are teams that are connected politically.
Why you say political?
I mean, politics has entered into sports. I think when I talk about that, you get the point.
Okay, tell us, what do you think about Singida Big Day today?
It's a great day. We enjoy people of Singida and the whole Tanzania who will be watching through televisions. We are going to achieve something very good.
Asante sana. Kumbuka huyu ni mdau na shabiki wa Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate FC akizungumza nami kuelekea katika siku muhimu kabisa na kubwa kabisa ya Singida Big Day. Naitwa James Jamali JJ na hii ni LTV.